Kama ulikuwa hujui kwa nini na kulazimisha mara kwa mara au video zangu nyingi zinaelezea kuhusu kupandisha kinga za mwili au kuboresha kinga zetu za mwili, ni kwamba kinga za mwili zina uwezo mkubwa sana kama zitakuwa ziko vizuri, yani zitakapokuwa zina ubora na ziko imara, zina uwezo wa kuzuia zile seli za saratani zisiweze kuwa saratani. Kwa hiyo kinga inapokuwa inashuka au inapokuwa dhaifu, ina uwezo wa kuruhusu au kuacha zile kinga za saratani kuweza kuanza kuji multiply, kujizalisha kwa wingi, kwa sababu kila binadamu ana zile seli za saratani. Sasa hizo seli za saratani huwa zinakuwa maintained au controlled, zinakuwa zinaangaliwa sana endapo kinga yako ya mwili inapokuwa iko vizuri. Lakini kama kinga yako ya mwili ikiwa dhaifu na ikazisahau zile seli, zile seli zitaanza kujizalisha, na hapo unakuja kusikia mtu ana saratani. Kwa hiyo ni vizuri sana kuhakikisha kinga yako ya mwili iko vizuri na iko bora kabisa, ili huyu mtu asije akapata saratani baadaye. Sasa tuna wale wagonjwa wetu, mtu labda anatumia mionzi, mtu ana kisukari, ana pressure, ana HIV, ana magonjwa mbalimbali ambayo yanapelekea kwamba kinga yake ya mwili imeshuka. Akajaribu vyakula, vitu mbalimbali, lakini kinga bado haipandi. Hawa watu wanaweza wakaniona nikawasaidia, kwa sababu nina virutubisho ambavyo vimekuwa ni mbadala mzuri sana kwa watu ambao kinga zao za mwili zimeshuka au kinga zao za mwili hazina, yani sio bora, sio bora kama vile. Utajuaje kama sio bora? Ni vile unavyoona unaumwa umwa mara kwa mara, lakini ukiwa ziko vizuri utashangaa kwamba unaweza kukaa hata mwaka wewe ufaji huumwi. Lakini kwa wale ambao tayari ni wagonjwa wanatumia dawa zozote zile zile za pressure, za sukari, za HIV, zile za homa ya ini, basi hawa wanatakiwa watumie hivi virutubisho kwa ajili ya kupandisha kinga za mwili na kutoa sumu katika miili yao, ili miili yao iweze kufanya kazi vizuri, kinga zao ziweze kwenda juu, lakini pia waweze kuepuka na magonjwa ambayo tunasema magonjwa nyemelezi.